Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, umezoea tukikuletea stori za burudani kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava, hip hop, singeli, taarabu na kadhalika, lakini this time tumekuletea updates ya michezo kutokea hapa hapa home Bongo 255, updates ambayo inahusiana na klabu ya Simba kuipiga vikali kabisa timu ya Horoya. Of course kila kona habari mpya imekuwa ni klabu ya Simba kufunga goli 7. Of course ni wiki moja bana, ifahamike tu kuwa wiki ina siku 7, lakini pia klabu ya Simba ikaamua kuwafunga pia Horoya goli 7. Of course sio kitu kidogo kwa timu ya Simba, lakini vile vile Simba wamepongezwa, lakini pia wamejipongeza kwa mchezo ambao wameucheza. Of course mchezo ulikuwa ni mzuri sana, the way ambavyo Simba walikuwa wanawakamia sana Horoya, na ni ambavyo Horoya pia na wao wamepambana, wamehakikisha kuwa tunaweka sawa, lakini mambo hayakwenda kama ambavyo Horoya wametarajia. Of course wamepigwa goli 7, lakini kikubwa ni zile pesa ambazo atazitoa Rais Samia. Bana, ikumbukwe kuwa Mama Samia aliahidi kutoa milioni 5 klabu ya Yanga au Simba kama itakuwa inashinda, lakini this time tumeona kuwa Simba wameshinda goli 7. Of course ni milioni 35. Kwa hiyo kumekuwa na utani mkubwa kwenye mitandao bana, kila mmoja anaongea jambo lake kuwa bwana, milioni 35 tunazisubiria kwa hamu. Kuna wengine wanasema bana, Horoya ni ndugu na Manchester lakini hamsemi lakini waliedit pia picha ya Rais Mama Samia anasema bana, kama vipi wamalize mpira kwa sababu hayo magoli ni mengi. All in all ni utani tu, lakini tunafahamu kuwa hii pia ni furaha kwa mashabiki wa Simba kwa sababu sio kitu kidogo kupata milioni 35 na ushindi wa goli 7 dhidi ya Horoya. Bana, lakini huko mtaani pamoja na mtandaoni, maneno ya mashabiki kama ambavyo unafahamu kuwa kuna upinzani kati ya mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga. Bana, mashabiki wa Yanga wanasema Horoya hakuna chochote, hawajui kitu. Wengi wanasema kuwa wameokota tu timu ambayo haikustahili kucheza na Simba. Of course ni timu ndogo, lakini kuna ambao wanasema Horoya wanajua mpira, lakini kwa sababu walikuwa ugenini. Of course kila mmoja anakuwa anaongea jambo lake ambalo yeye analiona ni sahihi. Kuna wengine ambao wanamlaumu kocha na vitu kama hivyo, lakini kubwa ni kujuze tu kuwa mpambano ulikuwa ni mzuri kwa sababu Horoya nao pia sio wachezaji wabaya kivile, na wao pia walikuwa wanatafuta nafasi, lakini kama ambavyo unafahamu kuwa mpira una matokeo yake na matokeo tayari yameshapita. Kwa hiyo Horoya wamechezea kichapo cha goli 7 bana, na wakati huo Simba imetoka na furaha mbili. Furaha ya kwanza ni ushindi wa kishindo, lakini pia furaha ya pili ni zile pesa ambazo ameziahidi au aliziahidi Mama Samia, yani nazungumzia milioni 35 kwa kila goli ni shilingi milioni 5. Of course shout out sana kwa Simba, of course congratulations bana, lakini pia pongezi ziwaendee viongozi wote pamoja na wachezaji bila kusahau mashabiki ambao wanaleta pia nguvu ya kushinda kwa klabu yetu ya Simba. Bana, Chama ametoka na hat-trick ya goli 3, lakini pia mtu mzima Baleke ametoka na goli 2 na mtu mzima Kanuti ametoka na goli 2. Of course ukijumlisha unapata goli 7. Bana, sio kitu kidogo. Nimependa the way ambavyo chemistry walikuwa wameifanya wachezaji wa Simba pia wachezaji ambao walikuwa wanapeana pasi kali, assist kali pia tumeona pia fullback pia walitisha lakini pia goalkeeper alikuwa strong kinoma noma. Bana, ni noma sana. Bana, kubwa ni kujuze tu Tanzania imekuwa na furaha ya kutosha kila kona.
Mashabiki wa Simba wanakuwa kienjoy mtandaoni pia. Ukikaa kidogo basi goli 7 hizo, ukikaa kidogo bana, wiki hii bana ni noma sana. Of course Horoya wamepigwa bwana, hakuna namna. Of course inatakiwa tu wakubali matokeo. Bana, mimi sina mengi sana, lakini kama uliucheki mpambano na umeprove vitu ambavyo nakwambia, basi tuandikie maoni yako hapo chini. Mpambano umeuchukulia vipi? Horoya wako vizuri au Simba tu wameamua kuwapiga Horoya kwa sababu Horoya hawajui kitu, au refari alikuwa hajachezesha fresh kama ambavyo comment nyingi watu wengi wanazisema? All in all, chochote ambacho ungependa kushauri kuhusiana na mpambano kati ya Simba pamoja na Horoya, tuandikie kama ambavyo tumekujuza last time kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Bana, lakini kama wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, basi jitambulishe kwenye comment section na emoji 7, tutakutambua kwa wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Bana, kabla sijakuaga nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. Of course mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa Shafii TV, lakini pia hampitwi na kila notification ya habari mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini nikukumbushe wewe ambaye bado haujasubscribe, it means ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, basi hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaibonyeza ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia utakuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV, na usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Lakini pia usisahau kumfollow PM Program Manager ambaye anafahamika kwa jina la Sodawaya Official. Ebana, mimi na sign out muda huu. Till next time, bye bye.